Oh, Mr. David, habari za siku bwana. Aisee, ni siku nyingi tulikuwa tujaonana, lakini leo tumekutana tena. Ni kweli kabisa, hatujaonana siku nyingi, lakini mimi niko salama kabisa ndugu yangu. Karibu, hapa ndo nyumbani. Karibu sana, karibu sana. Na mimi nimefurahika sana kufika mahali hapa. Aisee, vipi lakini familia haijambo? Maana ni siku nyingi kweli tukuonana na makazi haya sikuwahi kufika kwa kweli. Bila shaka James atakuwa amekuwa mkubwa saizi. Yeah, atakuwa mkubwa, ni mkubwa kabisa. Ni sababu atakuwa ni mkubwa, amekuwa ni kijana mzuri tu. Mwanangu, nimekuita, kuna jambo nataka tuliongee, mimi na wewe. Listen to me, okay? Yes, my father, I'm ready. Don't worry, tell me anything. Niko tayari kukusikiliza mzee wangu, nitakusikiliza. Niko hapa kukusikiliza bila tatizo kabisa, mwanao, niko hapa. Ndio maana nakupenda kijana wangu, nakupenda sana, vile unanisikiliza, vile unanitii, nakupenda sana. Sasa sikiliza, jambo lenyewe ni hili hapa kijana wangu. Mimi unaniona jinsi nilivyo sasa hivi, nimeshakuwa mzee, lakini siku zote nimekuwa nikikufundisha njia nzuri na kukufundisha maneno mazuri, namna ya kuishi katika huu ulimwengu. Na ukizingatia, unaona kabisa tuna mali zetu, na nikitoka mimi unajua kabisa anayefuata katika mali hizi ni wewe. Unapaswa kuwa mwangalifu, unapaswa kuwa mwenye maarifa, lakini pia unapaswa kuwa mwenye heshima na mali hizi. Nakupenda sana. Sitaki kusikia kitu chochote ambacho kitakuja kunifanya nisikuamini na kuamini kijana wangu. Naomba unisikilize. Sawa? Sawa baba, wewe usiwe na wasiwasi na mimi kabisa. Naelewa nini unachokifikiria na naelewa nini unachokimaanisha. Kadri ya uwezo wangu nitaweza kuishi vile unavyotaka, na naelewa majukumu niliyokuwa nayo katika hii kampuni, naelewa majukumu niliyokuwa nayo katika familia yetu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi na mimi baba. Nashukuru kwa kunikumbusha, lakini pia nashukuru kwa ushauri wako. Naelewa na nitaendelea kukaa katika njia ambazo unataka mimi nikae. Asante kwa kuniambia. Da, nilikusubiri sana mke wangu. Hata hivyo umetoka umependeza. Ulikuwa una haki ya kuchelewa. Alafu kijana wangu sijamuona. Yuko wapi? Sijamuona.
Kijana wako yupo, ila naamini bado amelala, ila ataamka muda si mrefu. Mume wangu, vipi lakini hali yako? Je, uko tayari na safari tuondoke?
Yeah, bila shaka kabisa tunaweza tukaondoka mke wangu. Naamini huyu tutamkuta pamoja na utundu utundu wake, lakini tutamkuta, haina shida. Twende ili tuweze kuwahi kurudi. Na unajua leo ni ibada, inabidi tuende tukasali kwa rafiki yangu. Ya, kwa rafiki yangu inabidi tukasali, tukamsalimie. Tukamsalimie, lakini pia tukasali pale tuweze kujifunza. Naamini tutaenjoy